The way, even if you doubt, nothing you can do in this world without Jesus Christ.
Na hata hivyo pia, hata ukiwa na mashaka, hakuna unachoweza kufanya hapa duniani pasipo Yesu Kristo.
He said himself, you without me, nothing you can do.
Yeye mwenyewe amesema, ninyi pasipo mimi hamwezi kufanya lolote.
It is not my word.
Si neno langu,
It is a word from the king.
ni neno kutoka kwa mfalme.
So even if you doubt, but you cannot succeed.
Kwa hiyo hata ukiwa na mashaka, hauwezi kufanikiwa,
You cannot overcome that obstacle.
hauwezi kushinda hicho kikwazo.
There is no way you can shut down the wall.
Hamna namna ukaweza kuangusha ukuta, hakuna namna.
There is no way. So nothing you can do without Jesus Christ.
Kwa hiyo hakuna unachoweza fanya pasipo Yesu Kristo.
You may have a little faith.
Unaweza kuwa na imani kidogo,
You may not have faith.
unaweza usiwe na imani kabisa, lakini ukiwa na sauti ya kuliitia jina lake, kwa sababu ya jina lake atakuweka huru.
But if you have the voice to call upon his name, because of his name, he shall set you free. But we are lying
Lakini tunajidanganya tukidhani tunaweza kufanya kitu fulani kwa uwezo wetu wenyewe, kwa vipawa vyetu, elimu zetu, PhD na degree pia,
if we think we can do something with our own ability, our talent, our education, PhD degree, all different things that you can have
vitu mbalimbali unavyoweza kuwa navyo haviwezi kwenda pasipo Yesu Kristo.
cannot move without Jesus Christ. The job that you have, it is not because of your education.
Kazi ulionayo si kwa sababu ya elimu yako.
There are some other educated more than you.
Kuna watu wana elimu kuliko hata wewe, lakini wewe una kazi.
But you have job. Why?
Kwa nini?
Jesus is involved.
Yesu amehusika.
Don't lie against your heart.
Usiudanganye moyo wako,
Don't lie against your mind.
usiudanganye ufahamu wako,
Don't lie against your life that you can without Jesus.
usiyadanganye maisha yako kwamba unaweza pasipo Yesu.
You cannot without Jesus.
Hauwezi pasipo Yesu, hauwezi.
You cannot. You cannot be safe
Hauwezi kuwa salama pasipo Yesu.
without Jesus. That's why devil is fighting to make sure without Jesus.
Ndio maana shetani anapambana kuhakikisha tunakuwa na mashaka na Yesu.
Why?
Kwa nini?
Because of one thing.
Kwa sababu ya kitu kimoja.
He knows that those who believe in Christ,
Anajua wanaomwamini Kristo
they cannot be stopped
hawawezi kuzuiliwa kwenye chochote.
from anything I'm saying this, I know.
Ninasema ili kwa sababu najua.
So you should not doubt Jesus.
Kwa hiyo usiwe na mashaka na Yesu,
And his word is always truth.
na neno lake ni kweli wakati wote.
His word is always truth.
Neno lake ni kweli wakati wote.
Absolute. No man, he can speak the word, it can become internal truth.
Si mwanadamu anaweza kazungumza neno likawa la kudumu.
It's only Jesus Christ.
Ni Yesu Kristo peke yake.
He can speak the way that is internal.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.